Wa Tanzania, leo tuko mitaani. Hili ni bunge la mitaani. Bunge la mitaani limeanza. Kila wakati, kila kipindi kina mambo yake. Waislamu tuna utaratibu na Wakristo tuna utaratibu, lakini hapa hatuzungumzi dini. Sisi kama Watanzania tunajadili masuala ya nchi yetu. Nianze kwa kuamkia kwa maamkizi mema, niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsiri yake, amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila Muislamu. Leo tuko mitaani, mitaa ya Kariakoo. Yaani hii ndio Tanzania. Ukisikia Tanzania ni Kariakoo, Dar es Salaam. Biashara zote ziko hapa. Watu wanakula na kunywa, wanafanya ibada.
Kaa basi hapo, ndugu zangu, nini?
Hapa ni kijiwe. Watu wanakula tende, wanakunywa kahawa, wengine wanaogopa maiki ili mradi.
Kaa hapo. Mnaogopa nini? Vitu vya kawaida hivi. Ni kuongea hapo ongeni mambo ya Yanga na Simba haya na vitu kama hivyo labda fulani.
Leo tunataka
Uoga tu basi, uoga ndio mnaobati. Mnaogopa. Nchi yenu wenyewe mnaiogopa.
tuzungumze masuala mbalimbali ya taifa letu la nchi yetu. Leo niko na wazee wa hapa Kariakoo wakongwe. Tunaye mzee wetu hapa mkongwe, tunaye mzee mtu mzima, tunaye mzee wetu huyu bwana ni kijana sio mzee. Tunao watu wengi watatoa maoni leo. Uchaguzi unakwenda. Chama kimoja kinafanya kampeni cha CCM. Vyama vya upinzani vingine vimesusa ikiwemo Chadema.
Baba.
Nje ya nchi kumekuwa na lawama.
Baba.
Alfred Polepole amekuwa akitengeneza lawama nje ya nchi, akimlaumu rais na chama chake, akitengeneza maneno kwamba Rais Samia hawamtaki ndani ya CCM.
Baba. Karo.
Haya yote tunazungumza haya. Je, Polepole yuko sahihi kuyasema haya au ni maslahi yake? Mange Kimambi amekuwa akitengeneza klipu mbalimbali akitupia ili kujenga fitina baina ya Watanzania na nchi yao. Je, Mange yuko sahihi Kimambi? Haya ndio tutakayojadili wazee wangu. Sasa naanza na mzee wangu. Watanzania wamegawanyika. Wako wanaomtaka rais na kuna kundi dogo linasema limtaje rais. Je, wanaomtaka rais wako sahihi au hawako sahihi? Na kama wanamtaka rais, rais tumsifu kwa lipi? Hebu funguka.
Kwanza anasema bismillahirrahmanirrahim. Mimi hapa ndo mkuu wa kijiwe hichi, na kwanza nashukuru kwamba nyinyi waandishi wa habari mpaka mmetembelea hapa.
Ndio.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu sote kwamba mmetuangalia na mmetufahamu kwamba hapa kweli pana wazee. La msingi tu niseme kitu kimoja, utawala wa Mheshimiwa Rais Samia iko vizuri, na lile kundi ambalo linalozungumza kusema kwamba Samia hayuko sawa au wana chuki zao tu wa kibinafsi,
Chuki tu binafsi.
chuki tu binafsi, sio chuki ya kitawala, chuki yao tu binafsi, chuki ya mtu mmoja mmoja basi.
Kwamba mimi sikupendi wewe tu basi.
Na mtu kama hakupendi angoje mpaka umfanyie baya, anaweza akakuiga hata kwa kutembea, mradi tu kakuchukia. Akakuiga ndi namna ya kusema, mradi tu yeye chuki yake ipo. Umeelewa? Mzee yule bwana hajui kutembea, anatembea bega moja moja, anatembea hivi hivi, anafanya hivi hivi, ni chuki tu binafsi. Lakini tukija katika mfumo wa utawala wa Samia, hapa tulipo toka ameanza kutawala mpaka amefikia sasa hivi, katuvusha mambo mengi sana ambayo tulikuwa tumekwama katika utawala wa juu.
Sikilizeni, huyu ni mdau mmoja ambaye tumekuja katika kijua, anasema Rais Samia katuvusha katika mambo mengi na wanaomchukia ni chuki binafsi. Sikiliza, huyu mtu mzima mkongwe, wazee wa kijiwe hawa, eh?
Umeelewa bwana? Sasa kuna kundi tu lile ambalo limekaa kwa ajili ya kutengeneza chuki kwa Samia kwa maslahi yao, sio kwa maslahi ya nchi. Umeelewa? Hawa wamekaa sio kwa maslahi ya nchi, wamekaa kwa maslahi yao binafsi ili waweze kujinufaisha wao kama wao. Umeelewa? Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Samia ameliona hilo na akafikia hatua ya kuweza kuwasambaratisha na kuwaweka katika mazingira ambayo ya kuwapiga chini ili kuchagua safu iliyoweza kuwa hii ikamsogeza mbele katika utawala kati ya sisi na yeye wa Tanzania.
Ndugu mdau, una labda tukuulize ndugu yangu. Eh? Tena Okay, mdau.
Na
Kumekuwa na maneno mengi kutoka nje ya nchi, vijana kama kina Alfred Polepole ambao walikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa wakisema Rais Samia amewahujumu Chadema, Rais Samia amemweka ndani Tundu Lissu, Rais Samia CCM wenyewe hamtaki. Hebu tueleze haya Polepole, ni kweli anayesema haya kwa mapenzi ya Tundu Lissu au ana agenda ya
sasa huyu Polepole Pamoja na wenzake washirika wenzie wakiwa wanazungumza hivyo, nimerudi tena katika safu kwamba hawa ni chuki tu binafsi, kwa sababu hawa walikuwa katika utawala wa Magufuli, na walipokuwa kwenye utawala wa Magufuli, huyu Tundu Lissu alipigwa risasi, umeelewa bwana? Sawa. Na huyo Mbolembole alikuwa naye yupo katika uongozi wa Magufuli, mbona hakuongea lolote? Na hao washirika wenzie kulani yale ambayo yaliyotokea, akakaa kimya, akasubiri kwamba Samia kuingia madarakani ndo anaamsha sasa, anasema kwamba huyu hafai, sijui anafanya vipi, anamweka ndani, mbona huko nyuma hakuongea? Ndio maana hadithi yangu narudisha nyuma, ikiwa kama ni mzee, nasema hawa hawapo katika kundi la kwamba kusema kwamba kwa ajili ya Watanzania, hapana. Wapo kwenye makusudi ya kibinafsi ya maisha yao, maslahi yao binafsi, umeelewa?
Maslahi yao ina maana binafsi. Lakini Rais Samia yuko safi.
Yuko safi na yuko vizuri na ametoa uhuru wa wafanyabiashara wafanye biashara, waendelee na shughuli zao kama kawaida, na mambo mengi sana anayashughulikia yale aliyoyaacha Magufuli.
Rais Samia anaendelea kufanya kampeni.
Ndio.
Vyama vingine vimesema no reform no election.
Ndio.
Sasa hii election yao wamesimama. Unasemaje? Rais kawaziwia au ni matakwa yao?
Hawa ni matakwa yao kwa sababu hawajafuata katiba. Katiba inasema hivi, wakati unapokataa jambo, umeelewa bwana, ulikataa huku unalifanya. Kwa mfano, wewe unasema tubadilishe katiba, sawa? Katiba haibadilishwi kama sahani hivi, unaitoa kwenye chumba hichi unaingiza kwenye chumba hichi. Umeelewa? Sawa. Umeelewa? Katiba ina taratibu zake, na jambo la kuliwaza katiba kubadilisha linaweza likachukua hata miaka miwili hata mitatu, bado una discuss kwamba hii katiba tunafanyaje. Katiba ndio kiini cha nchi. Sasa uwezi ukabadilisha tu kama shati, umevua shati umeweka pale, umechukua umevaa lingine. Inabidi lazima muingie kwenye uchaguzi. Pale mnapoingia kwenye uchaguzi, utaratibu wa mfumo wa vyama vingi unataka kwamba uongee huku ukiwa unapiga kura, uongee huku ukiwa unashughulikia masuala ya uchaguzi, huku unaongea. Umeelewa bwana? Kilio chako kinafuatiliwa, kinasikilizwa. Umeelewa? Lakini sasa unaposema mimi nagoma, sitaki mpaka tubadilishe katiba, katiba ibadilishwe kama shati. Katiba inatakiwa uvumilivu na usubira. Kwa hiyo kinachowashinda hawa subira ni watoto wadogo. Umeelewa? Kusema kwamba hili kundi limekaa si kwa ajili ya kwamba Samia labda aendeshe nchi vizuri, hapana. Samia anaenda vizuri na sisi wa Tanzania 90% tunamkubali Samia aendelee katika uchaguzi.
Kwa Watanzania 90% mnamkubali Samia, na Watanzania ndio nyinyi, na hii ndio Kariakoo, ndio Dar es Salaam.
Tunamkubali Samia. Ndio Watanzania wenyewe ndio sisi na Dar es Salaam. Na wazee sisi wote kwa niaba ya wazee wenzangu, Samia tunamkubali.
Wewe mzee, kwa niaba ya wazee wenzako, Samia mnamkubali.
Samia tunamkubali.
Kwa maneno hayo anayotengeneza Polepole ni ya kwake kama hivi.
Ni kwake yeye na watoto wake na familia yake.
Sasa wengine wanasema kwamba haiwezekani Mzanzibari atawale, anafanya ufisadi kwa sababu hii sio Zanzibar, aende kwao. Haya mambo naona katika misingi ya umoja wa Kitanzania
Umoja wetu sisi toka tumeanza mababu zetu kupigania uhuru ndani ya nchi hii, tukafika mahara mpaka wazee wetu wakachukua uhuru ndani ya nchi hii, tukaweza kukubaliana Tanganyika kwamba uchaguzi utakapofanyika wa urais, mmoja atoke bara, mmoja atoke nini pwani. Sijui umeelewa? Pwani ndio pamoja na hiyo Zanzibar.
ambayo ni kanuni yetu
Ndio kanuni yetu ambayo tuliokubaliana toka huku mwanzo, toka 61. Umeelewa? Tumekubaliana kwamba wabara miaka 10, wa pwani miaka 10. Sasa kama tumekubaliana toka huko, na Nyerere analijua hilo kama angekuwa hai.
Naam.
Umeelewa? Na yeye ndio mmoja ambaye alitia saini ya kwamba utawala wa nchi hii wa 10 ni bara, 10 pwani. Sasa ukisema pwani, basi pwani umeikusanya na Zanzibar pwani. Sawa. Kwa hiyo watashangaa nini kuona kwamba Mzanzibar akikamata nchi katika nchi hii wa kutawala kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wanashangaa nini na hilo? Wakati tayari walishakubaliana toka 61 kwamba miaka 10 mbara, miaka 10 mpwani, na Mzanzibar ni mpwani. Kwani Mzanzibar ni mtu wa bara au Mkomoro?
Ni Mtanzania, ni Mtanzania.
Sasa nini wanachobadilika? Hii ni nafsi yao tu ya chuki zao wenyewe wameweka katika nafsi zao kumchukia tu Samia, kwa sababu hata wewe hapa mimi naweza nikakuchukia tu. Kwa hiyo unapotembea sijagombana na wewe wala nini, nikakuchukia tu. Angalia anakwenda vibaya.
Unaweza ukatuambia mambo manne mazuri aliyofanya Samia Suluhu Hassan kama rais wa jamhuri?
Asalamu alaykum. Nitakueleza.
Unaweza ukatuambia mambo matatu manne upande wa ujenzi wa taifa, kama labda barabara au daraja lolote au maendeleo yoyote aliyofanya rais ili
Kwanza Samia Nikija eneo la pwani, pwani ya Zanzibar, umeelewa? Samia pwani ya Zanzibar kafanya mambo mengi sana.
Kwa huku Tanganyika
Kwa huku Tanganyika nini, Samia kafanya mambo mengi sana. Umeelewa? Kwanza ameendeleza mashule kujenga. Umeelewa? Kwa ushahidi kwa macho yangu nafahamu hilo. Umeelewa? Mashule mengi kaongeza mashule. Umeelewa bwana? Visima vya maji ambapo katika sehemu ambazo watu walikuwa wanapata shida, Samia kafikisha maji ambayo yaliyokuwa salama, sawa bwana.
barabara
Na barabara ambapo sehemu zilikuwa hazijafika, Samia kazifikisha barabara huko bara salama. Umeelewa bwana? Na zingine ndio hii hapa ambayo katika uchaguzi wanaofanya ameshaanza kujenga barabara ya Kongowe kwenda zake Lindi. Umeelewa? Na hivyo wakandarasi tayari wameshamwagika huko, wanaanza kazi. Kwa jicho langu, barabara ya Kongowe hii ya barabara ya Kilwa Road ya tayari wakandarasi washamwagika huko, wanaanza kazi.
tayari
Kwa jicho langu nimeshaona. Umeelewa? Kwa hiyo kama mtu anamchukia Samia, amchukie tu. Umeelewa? Sawa. Alafu vile vile kaondeleza uhuru wa biashara. Umeelewa? Watu wafanye biashara zao, mradi si wasiharifu sheria. Hiyo vile vile ni moja ya maendeleo. Umeelewa? Sawa. Na huko bara tukienda huko, mimi mwenyewe nimeshia kwenda, nimekuwa mshuhuda, nimekwenda karibuni hapa ni miezi kama 4 5 huko bara, eneo la Tabora, eneo la Shinyanga, eneo la Kahama, barabara zinatengenezwa, Mpanda zinatengenezwa, reli imejengwa, inaendelezwa kujengwa, haijasimama.
reli inajengwa,
Kazi ya Samia haijasimama toka amechukua madaraka, watu wako kazini wanafanya. Sasa mtu kama atarudi nyuma kusema kwamba Samia hampendi, huyu ana chuki yake yeye kibinafsi, hana hoja ya msingi.
hana hoja.
Umeelewa? Na hawa kina Polepole wanapozungumza hivyo, hawa wametumwa hao na washirika wao ili wafanye makusudi.
Konda kutuambia mheshimiwa Polepole anajitekenya, anacheka mwenyewe.
Polepole yani anajitekenya, alafu anacheka, alafu anaruka mwenyewe.
Ndugu yangu, kipindi chetu maalum cha Bunge la Mitaani, mdau wetu kutoka katika jiji la Dar es Salaam, eneo la Kariakoo, anasema Polepole anajitekenya mwenyewe, anaruka mwenyewe. Rais Samia hana sehemu ya kupigwa vita. Mzee, sijui kama una na kuongezea kidogo kuhusu hapo, kuhusu utawala wa serikali hii ya
Utawala, mimi naitwa
ndio
Yusuf Joel.
Yusuf John, ndio karibu.
Sasa utawala tulikuanzia sisi, mimi nilikuwa mfanyakazi idara ya Ikulu huku, sherehe za kitaifa muda mrefu, tangu enzi ya Nyerere mpaka tulipoacha mwaka 96 alipopokea Mkapa.
Okay, ndio,
Tulikuwa tunahudumia marais wote waliopita. Nilianza na Nyerere mpaka akafa, tukapokea Mkapa, tukapokea Ali Hassan Mwinyi, tukapokea Kikwete, tukaachana hapo. Sasa katika ujenzi wa taifa unaoendelea, mama anaongoza kuanzia kwa Magufuli. Kweli kuna sifa za kuongeza kabisa kwa huyu mama, ingawa kuna wengine wanamlaumu, kuna wengine hataki aendelee kwa kutaka madaraka tu, ili sio kwa kutafuta haki.
sio kwa kutafuta haki,
Huyu mama kajenga sana sehemu nyingi. Angalia daraja aliyojenga Magufuli, miaka yote hiyo isingekaa lijengwe Dodoma. Marais waliopita Dodoma iliwashinda, Dodoma iliwashinda. Mimi nilianza tangu enzi ya Nyerere kufanya kazi pale Ikulu,
ndio,
ni walishindwa kujenga Dodoma mpaka alipokuja Magufuli akaamua Dodoma ndio ikajenga, wakishirikiana na huyu mama. Sasa mama huyu watu wakimlaumu akina Polepole sijui na akina nani akina Tundu Lissu, sasa huko si kweli, si kweli kabisa, kwa sababu akina Polepole siku nyingi si alikuwa katibu mwenezi hapa CCM wakati wa nani wa Magufuli, alikuwa anamtegemea sana Magufuli.
ndio.
Sasa sijui binafsi alikuja kupata Polepole, tunamjua sana muda mrefu tangu alipokuwa katibu mwenezi mpaka anachaguliwa. Mama akaona hapana, ngoja tumpeleke kwanza ubalozi Malawi tuone, alafu ndo akahamishiwa Cuba. Sasa Cuba kule sijui alifikiria nini, akarudi tena Tanzania kuja kulaumu rais utawala uliopita, wakati alianzia huko. Mbona wakati wa Magufuli hakukataa?
Kwa anachokifanya Polepole ni utovu wa nidhamu au
Ni utovu wa nidhamu, kwa sababu hata akiwekwa sehemu yeye mwenyewe atashangaa, kwa nini nimewekwa sehemu, atajiuliza kwa makosa yake mwenyewe.
Sasa kilichomtoa ubalozi kule kusema mimi najiuzulu, alafu natuma message ni nini?
Ni usaliti ule kwa lugha nyingine.
Ni usaliti ndio. Sasa na huyu mwingine huyu ndugu yangu huyu anaharibu chama. Huyu nani? Tundu Lissu naye mwenyewe anajaribia, anaharibu, amevuruga chama kile kizima.
Tundu Lissu. Tundu Lissu kavuruga Chadema.
Kavuruga Chadema ndio. Sasa bila kuvuruga ile Chadema, wewe unafikiri pale ingeendelea vipi?
Kwa hiyo ni bora angekuwepo Mbowe kuliko Tundu Lissu.
Tuliona vyama vilikuwa vinaendelea kawaida.
Mbowe alifanya.
Pamoja na kuwa Mbowe alikuwa anawekwa ndani anatoka, anawekwa ndani anatoka.
Lakini wabunge walipata.
Na wabunge alipata. Mpaka na wengine akina Alimandea waliopita. Mwaka huu mbona hajagombea? Atagombea kwenye chama gani? Bwana akina nani huyu mwanamke wa Bukoba, sijui Bukoba yule nani? Bulaya sikapita kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndio hivyo. Kwa hiyo hapa huyu mama uongozi wake sio wa kulaumu. Uongozi wake kaenda vizuri mpaka barabara tumeziona, tumeona maendeleo ya shule, mahospitali sasa hivi hospitali zimekaa vizuri. Hospitali ya Amana hapa ilikuwa mbovu mbovu kabisa mpaka imeendelezwa. Hospitali zingine pale Mnazi Mmoja na tumeona imeendelezwa hospitali zingine mpaka na hizi za Moi. Sasa hivi watu wanafanyia operation hapa hapa Tanzania. Operation ipo hapa Tanzania. Ile ulikuwa unachukuliwa na mihela mingi unapelekwa India.
Kwa sasa hivi wanafanya operation hapa Muhimbili.
Hapa hapa. Hapa hapa ndio kuna vyombo maalum vya kuangalia msijui moyo, sijui kuna tatizo gani vinaingizwa humo ndani, wewe unafanyia operation kwa madakika.
Kwa hiyo yote ni maendeleo.
Maendeleo ya nani, uongozi uliopita wa Magufuli akishirikiana na mama
Kwa mama ameupiga mwingi.
wameupiga mwingi. Huyu sio kulaumu. Kulaumu ni tabia ya mwananchi.
Haya. Mzee wetu, mzee anasema mama ameupiga mwingi. Hafai kulaumiwa, anayelaumu ni maslahi yake. Kelele za chura zimzuii tembo kunywa maji. Mama songa mbele. Ndugu yangu, kama una maoni kidogo kuhusu utawala wa mama. Kuna watu wanasema mama akubariki, na wewe niseme wa Tanzania ni mwananchi. Unatuambia nini kuhusu mama?
Mimi kwanza namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, kwa sababu ukishakuwa kiongozi ni kama jalala, kila kichaa anapita na okota, kuna wengine wanatupa taka. Kwa hiyo jalala ina uvumilivu wa kila aina, kwa hiyo anatakiwa na wewe awe na moyo huo, kwa sababu hakuna kiongozi yote aliyepita akasema kwa mazuri. Yaani kiongozi, hakuna kiongozi yote aliyepita akasemwa kwa mazuri hata siku moja.
Mama
Kwa hiyo kama wao wana visasi vyao au kama Polepole jinsi anavyoongea vile, kwa sababu mimi naamini kama yeye kasomea maadili ya uongozi, sheria kasoma, anajua protokoli zote na nchi yetu ilivyo, anafahamu nchi yetu haina udikteta huo. Yaani tangu tunazaliwa sisi hakuna udikteta wa kuongea chuki katika viongozi kwa kuwagombanisha watu kwa staili nyingine. Sawa, vyama vingi, demokrasia, lakini isitupelekee tukafika hapa, kwa sababu kuna magumu mengi kaongea sana kiasi kwamba kama Watanzania tusingekuwa tuko yani tuko ile na amani imetukaa katika moyo wetu, sasa hivi tuko kwenye taharuki kubwa, lakini kwa sababu Watanzania sisi tuko kwenye amani kubwa sana imekaa katika mioyo.
makini
Kwa hiyo hata ukiongea kitu gani watu wanakusikiliza kwanza na kukuza. Kuna wengine wataamini, lakini hata kama kaamini anakuwa mpole kutokana na hali ilivyo, kwa sababu sisi Watanzania ni watu ambao tunachekecha mambo, situone kama vile wajinga, hatuwezi kupigania nchi yetu au kufanya fujo. Tunaweza kufanya kila kitu, lakini tunatafakari sisi. Mwenyezi Mungu ametujalia hicho kitu, tunatafakari wa Tanzania. Kwa hiyo wewe kaongea hivyo vitu, alikuwepo Mkapa, kafanya mangapi Mkapa? Lakini watu hawajazungumza vitu vingi kuhusiana na Mkapa. Alikuwepo Mwinyi pia, walikuwa wanamponda na japo na ufili wake ule mpaka nchi kabadilika, lakini watu bado, kuna watu walikuwa wanamponda sana.
wanaponda.
Mwelewa vizuri sijui. Akaja Kikwete tena, Kikwete mpaka wakamwambia, wao walikuwa wanamwambia hajui kuongoza, wanamwona anacheka cheka tu, yani yeye hana maamuzi magumu, wakawa wanasema vitu kama hivyo, lakini bado stili watu wakawa wamefanyaje, limekwenda limepita. Akaja Magufuli pia wakamsema sana, anaendesha kidikteta, sio hivi na hivi, watu wanakufa, watu wanatekwa, wanaua, hivyo hivyo. Leo mama pia anazungumza hivyo hivyo, pia anazungumza hivyo hivyo. Kwa hiyo hata yeye pia akija kuwa rais huyo Polepole, kuna watu pia watasema ya kwake vile vile.
Kwa kidogo ndugu mkoje kidogo. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hii ni taratibu ya Waafrika au Watanzania Kuwalaani watu wanapokuwa madarakani, wakiondoka ndio wasifu. Hii inatokana na nini tabia? Tunashindwa kuwapa watu haki zao kwamba wewe bwana ni kiongozi, umo ndani ya uongozi, umetutendea mema, tunakushukuru. Kwa nini hatuna kasumba hii?
Mimi nadhani hii hali ambayo tumejiwekea sisi, hasa sio tuseme tumeingia katika ile uchu unafiki, sio unafiki au uchu wa madaraka au kuna itikadi fulani tu ipo.
Ni unafiki.
Kwa nini fulani anapokuwa fulani lazima mwingine pia ageuke? Kwa nini fulani? Hasa ukishakuwa na wazifa fulani, basi iwe rahisi kumchakua fulani na kwa hicho kitu. Na hasa ukiangalia sasa hivi mitandao ya kijamii, kila mtu anamiliki simu. Kwa hiyo mtu anaona rahisi kufanya kitu fulani, kusema lolote, kujisikia chochote.
Kusema lolote na kujiposa.
Sasa mimi nawashauri tu Watanzania wenzangu, ujue hii tunu ya amani ni kubwa sana kuliko kitu chochote katika maisha. Wewe kuwa tajiri, iba pesa, fanya kila kitu, lakini kama nchi haina amani, hata wewe maskini, wewe leo unapigania upate hela ya kula tu, lakini nchi kama haina amani, hata hiyo hela ya kula kuipigania utashindwa, kwa sababu utakuwa muda mwingi utakuwa unajifungia ndani, utatoka wapi kwenda kuipigania hiyo shilingi 200 ya kula? Umeelewa vizuri? Tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ndo anagawa mafungu ya riziki.
Naam.
Tuamini hicho kitu kwanza.
Naam.
Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, wewe kama upo katika dunia, kama Mwenyezi Mungu amekuumba, amekuleta, basi yeye ndo anagawa fungu la riziki. Haijalishi wewe umechukua mali kwa kuloga, umechukua mali kwa kuiba, umechukua mali wewe sijui kwa kufanya makafara, vyovyote itakavyokuwa. Lakini kila kitu mafanikio yake, malipo yake ya duniani na siku ambayo wewe utakufa. Kwa hiyo mimi nawashauri hizi habari za Polepole kututia taharuki, kutufanya tuonekane nchi yetu hivi vitu sisi wa Tanzania tusivisogelee.
Hatuna.
Tusivisogelee wala tusivishikie maanani, kwa sababu kila kiongozi ana mambo yake mengi tu. Umeelewa vizuri? Tuangalie sisi mazuri siku zote, mazuri tukifikiria mazuri ndio tutaishi kwa amani siku zote. Umeelewa vizuri? Akitoka madarakani, kwani si miaka mingapi? Miaka 10 au sio? Ataingia mwingine. Sawa eh? Akiingia mwingine naye vile vile atakuwa na mengine mengi ambayo atakayofanya yeye na atafanya nini. Sisi tunataka tuendeleze amani yetu. Mtu kama anafanya ubadilifu sio nini sio nini, haya mambo yeye mwenyewe nafsi yake atakuwa anajua anachokifanya kitu gani. Umeelewa vizuri? Lakini mimi nachoshauri kidogo, Polepole ndugu yangu, Polepole ndugu yetu, ulikuwa muda mrefu sana na sisi. Kweli ulikuwa na sisi na ukafanya kazi na mama akakupa mpaka wadhifa na kila kitu, ukaona wadhifa ufai, ukajiuzuru. Leo ukazungumza vitu vingi sana, ukatuonesha vidonda vya watu wengi sana, ukawatia tu ubaya ili wafanye waanze kulipana mavisasi, kwa sababu mtu alipoongea vile, kuna watu fulani lazima watataka kulipa kisasi kwa sababu ya hivi na hivi. Sasa hivyo vitu havifai, kwa sababu utahukumiwa wewe. Kama ungekuwa na ushahidi pale pale mwanzo vile vile pabichi ungesema, lakini sio sasa hivi unasubiri mambo haya yamefika unaanza kusema vitu kama hivyo. Hivyo vitu havifai. Sisi wa Tanzania tunapendana sana, sawa? Tubadilike na tumuunge mkono mama, kwa sababu kama chaguo la mama ndio kiongozi, ujue sasa hatujamchagua sisi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anamchagua mtu anayemtaka. Japo wengine wanazungumza sio mwanamke sio nani, hata kama mwanamke ikibidi,
Haongozi Uislamu mama, anaongoza serikali sio kwa
ikibidi pia sio mwanamke tu, ikibidi, sawa? Hata mtu wa darasa 7 anaweza kukuongoza wewe na ukaelekea vile vile.
Naam.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu uongozi ni tunu.
Naam.
Sawa, kuna watu wamesoma na madigrii lakini hawana hekima na hawajachaguliwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo tumtii kiongozi wetu, tumsikilize, na sisi kikubwa tupiganie maisha yetu. Yaani tuamrishane mazuri, kwa sababu mkiwa wapole hata yule anayeongoza pia atawaonea huruma vile vile. Lakini mkijifanya nyinyi wajeuri, mtamtia naye ujeuri, mwisho siku itakuwa tafalani, mtakaja kumuona mbaya. Kwa hiyo mama, hata huyu Polepole unaweza kushangaa hivyo wanavyosema, kuna watu watakutafuta, watafanya vitu vibaya kwako wewe, watu wataanza kusema unaona, hakuna kitu kama hicho. Pia wewe mwenyewe uruhusiwi kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu wewe ndio unafanya
Tunasema usitegemee unafanya vitu vibaya ukaweza kuishi kwa amani. Huu ndio usia wa brother wangu, ndugu yangu, katika utaifa na Utanzania. Usitegemee kufanya mabaya ukategemea kuishi kwa amani. Hakuna amani kwenye ubaya. Tenda wema, tenda mema, ishi vizuri na watu ili uweze kulipwa mema na uishi kwa amani na binadamu.
baadaye inshallah.
Tupo katika jiji la Dar es Salaam, Kariakoo. Niko na wadau. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel yetu. Hiki ni kipindi maalumu cha Bunge la Mitaani na maoni ya Watanzania. Tumepiga kura, maoni yote Yamekwenda kwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, big up, huna mpinzani, mbele kwa mbele mama. Bye bye.